Amechezea familia za watu wengi, ametenganisha baba na mama, ametenganisha wazazi na watoto, na kulilia Mungu, nanyenyekea kwako Baba, nikileta familia langu kwako, tushike mkono tusianguke. Mimi nishinde shetani na tamaa zake zote, mume wangu ashinde shetani na tamaa zake zote, ashinde shetani na tamaa zake zote, watoto wetu washinde shetani na tamaa zake zote.
Mpendwa mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha yangu kabisa kuweza kukutana nawe tena siku ya leo katika somo zetu za juma hili la maombi. Sisi ni Matumaini TV, tunapoendelea kukurushia mafundisho haya mahali pote ambako unapatikana. Naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni ataendelea kufanya kwamba fundisho hili liweze kuwa baraka kubwa kwako, namna zinavyoendelea kutubariki hata sisi huku. Naomba basi niukaribishe katika somo hili la pili, na tunapoliingilia somo lenyewe, hebu tuingie katika ombi. Baba wetu mtakatifu mwema, tunakushukuru tena kwa somo hili la pili katika fululizo ya somo hizi za juma la maombi. Tunakusihi kwa rehema zako katukubalie tena kuweza kubarikiwa na kuelewa somo hili kwa uelewa wa Roho Mtakatifu, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji, leo ni siku ya pili tangu tumeanza pamoja nawe safari hii ya wiki ya maombi. Ni safari yenye baraka sana, safari ambayo inaendelea kutuhimiza kabisa kuingia katika mpango wa Mungu, mpango wa nitakwenda. Juma hili lote tunakuwa na mada kubwa ambayo inasema nitakwenda na familia yangu. Na katika somo hili la pili linakuwa na kichwa kinachosema Mungu anaruhusu anaowaita. Mungu anaruhusu anayemuita. Katika somo hili tunaenda kutatua shida kubwa sana. Mojawapo ya shida ambazo zimewazuia watu wengi kutokukubali mwito wa Mungu wa kwenda. Shida hili litatatuliwa katika somo hili la leo, na kuomba tu ulifuate mpaka mwisho, kwa sababu ni somo fupi lakini lenye maana sana. Tunapoanza somo hili, natamani mpendwa niweze kukujulisha ya kwamba mpango wa nitakwenda ni mpango ambao unachukua hata mpango wa wokovu mzima kabisa, kwa sababu hakuna wokovu pasipo kwenda. Natamani hili jambo lieleweke vizuri sana katika ubongo wako. Hakuna wokovu pasipo mpango wa nitakwenda, kwa sababu hata hapo awali, kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, wakati ambako mbingu ilipotazama kwamba mwanadamu atakayeumbwa ataingia katika dhambi, mpango uliopangwa ulikuwa mpango wa nitakwenda. Kwa sababu wakati ule Yesu mwenyewe alikuwa wa kwanza kusema ya kwamba mimi nitakwenda, kwa sababu mwanadamu hawezi kupotea, mwanadamu asipotee milele zote, mimi nitakwenda. Yesu Kristo aliweza kuamua hapo mbeleni kabisa, hata mbele ya kuwekwa kwa mpango kwa misingi ya ulimwengu, mpango wa nitakwenda ulikuweko. Na ni mpango ambao unachukua mfumo wote kabisa ya mpango wa wokovu. Nakumbuka tu ya kwamba kwa mtazamo ya roho ya unabii tunaambiwa ya kwamba wakati ambako malaika wa mbinguni waliposikia habari ya kwamba Yesu atakwenda kwa ajili ya kutatua shida mwanadamu, hata malaika wenyewe waliamua kwenda, walitaka kwenda, lakini Yesu akawaambia kwamba hata malaika wote wa mbinguni wakikubali kufa, damu yao haitatosha kwa ajili ya kuweza kuwa kafara inayostahili ili mwanadamu aweze kuokolewa. Ndiyo maana Yesu pekee, damu yake, kafara yake ndiyo ilikuwa inatosha. Ndiyo maana Yesu akasema mimi nitakwenda, na Yesu Kristo akakwenda, kwa sababu mpango wa nitakwenda ni mfumo ambao unachukua mpango mzima ya wokovu. Ndiyo maana hakuna wokovu pasipo kwenda. Na tukielewa hii, itaweza kutupatia nafasi ya kuweza kukubali kabisa kwenda, kwa sababu hakuna wokovu pasipo kwenda. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe Alipofika hapa duniani akawahusisha watu katika mpango huwa nitakwenda, akawachukua mitume wake, naye pia akawaambia enendeni, akawatuma kuenda katika mpango huu. Unaposoma kitabu cha Mathayo 28 katika fungu lake la 19 na fungu la 20, akasema enendeni. Nao pia wakakwenda na mpango huo huo tu wa kuweza kutangaza habari njema ya wokovu. Na hata mbele Yesu aweze kuja, manabii wote kabisa ambao walikuwa wakitangaza habari njema waliingia katika mfumo huu wa nitakwenda, walikuwa katika mfumo huu. Na ninaposoma kitabu cha Ufunuo mpendwa, katika Ufunuo 14, mahali ambako kunakuwa habari ya malaika watatu, ujumbe malaika watatu, ni ujumbe wa nitakwenda, kwa sababu anasema malaika wa kwanza, wa pili alionekana wakiruka katikati ya nchi wakiwa na ujumbe ambao waliweza kutangaza kwa kila taifa, kwa kila lugha, kwa kila jamaa. Malaika hao walikuwa pia wakikwenda. Ni ujumbe wa nitakwenda ambao utaweza kumaliza habari njema katika ulimwengu huu. Na sio makusudi ya Mungu kabisa kwamba aweze kutumika peke yake pasipo kuwahusisha binadamu. Haiko katika mpango wa Mungu. Mungu anatamani binadamu ambao walikuwa katika hali ya dhambi, wakaokolewa, wakavutwa na upendo wa Mungu na wakapatanishwa pamoja na Mungu kupitia Yesu Kristo. Wanadamu hao hao Mungu anatamani kuwatumia tena ili waweze kuhusika katika mpango ya kuokoa binadamu wenzao. Na ndio maana mpango wa wokovu ni mpango ambao unachukua mfumo mzima wa wokovu, na hakuna wokovu pasipo kwenda. Ndio maana tunapohitajika kwenda, ni lazima tuweze kutatua shida mbalimbali ambazo zinatuzuia, na mojawapo ya shida ambazo leo zimewachukua watu wasikubali kwenda ni masababu mbalimbali. Ukiingia katika maeneo, katika makanisa, katika mafamilia na katika hata maisha yetu ya kipekee, kila mmoja anakuwa na sababu zake za binafsi. Na hizi sababu ameziweka kuwa wima kabisa, ameziona kwamba ni sababu zinazofaa ili asiweze kwenda na kutenda kazi ya Mungu. Lakini mpendwa, natamani kukuambia kwamba wewe si wa kwanza kuweza kuwa na sababu ambazo zinaweza kukuzuia kutenda kazi ya Mungu. Wako wengi ambao hata walitutangulia katika Biblia waliokuwa na sababu zao, lakini Mungu alizishughulikia. Natamani siku ya leo uweze kuelewa tu ya kwamba sababu zote tunazokuwa nazo zimepata suluhisho na kwamba tuweze kubali kwenda. Unaposoma katika Biblia, katika kitabu cha Yeremia sura yake ni ya kwanza katika fungu la 4 na kuendelea hapo, utaona kwamba Mungu alipomwita Yeremia alikuwa na sababu. Sababu yake ni kwamba mimi ni mtoto mdogo. Hiyo ilikuwa ni sababu yake. Lakini Mungu akasema usiseme kwamba mimi ni mtoto mdogo, kwa sababu hata kama ulipokuwa katika tumbo ya wazazi wako nilikuwa nimekuweka tayari, nimekuchagua tayari kwa ajili ya kazi hii, kwa hivi utakwenda. Yeremia shida lake likatatuliwa. Soma kitabu cha Isaya sura yake ni ya 6. Unaweza kusoma hata kipande yote hii, utaona kwamba Isaya alipopokea mwito naye alikuwa na sababu zake. Akasema mimi ninakuwa na mdomo michafu, na Mungu akamshughulikia, akaweza kutakasa midomo yake, akamwambia sasa nani atakaye kwenda kwa badala yetu? Na Isaya akasema mimi nitakwenda. Unaposoma kitabu cha Kutoka 4, unaweza kusoma kipande yote hii wakati ambako Mungu akamtuma Musa ili akwende kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa. Musa alikuwa na sababu zake ya kwamba mimi sijui kusema, na Mungu akasema nitaweka maneno yangu kinywani mwako, nitakuwa pamoja nawe. Mungu akatatua tatizo la Musa na Musa akakwenda. Kwa hivi mpendwa, natamani kukuuliza, kama Mungu akamshughulikia Yeremia, Mungu akamshughulikia Isaya, Mungu akamshughulikia hata Musa katika tatizo na sababu alizokuwa nazo, unafikiria kwamba Mungu atakuacha kabisa asikushughulikie katika udhaifu na sababu ambazo umeziona kwamba zinakuwa halali ili zikuzuie kutenda kazi ya Mungu? Natamani kukuambia kwamba Mungu anapotuita katika kazi yake, yeye mwenyewe anaturuhusu, yeye mwenyewe anatupa uwezo. Kwa hivi tunayo mamlaka, tunayo uwezo, tunayo ruhusa ya kuweza kwenda, na Mungu ametupa ruhusa hii. Kwa hivi mpendwa, simameni tuende katika kazi ya Bwana. Tusikae wakati ambako watu wanaendelea kuangamia. Hakuna wokovu pasipo kwenda.
Na kuambia kwamba mpango wa nitakwenda ndio mpango ambao unachukua mfumo wote kabisa wa wokovu, kwa sababu tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, wakati mwanadamu alipoangamia katika dhambi, mpango uliochukuliwa wa kwanza kabisa kwa kutatua tatizo la dhambi ulikuwa ni mpango wa nitakwenda. Yesu aliposema nitakwenda, hapo ndipo tatizo la dhambi lilikuwa limepata suluhisho. Hakuna wokovu pasipo kwenda. Kwa hivyo unaweza kuwa na tatizo na sababu zako ambazo zinakuzuia kwenda. Pengine wengine wanasema mimi sikusoma, mwingine sikufanya teolojia, wengine sijue kusema, wengine sijue kuhubiri, wengine tuna tatizo nyumbani, haitawezekana kwenda. Lakini nakwambia tatizo hizi zote wako waliokuwa nazo. Wakina Musa walikuwa nazo, wakina Yeremia, wakina Isaya, lakini Mungu alizitatua na Mungu amekuruhusu kwenda. Mungu atakuwa pamoja nawe katika kazi. Ninaposoma kitabu cha Wafilipi, wapendwa, Wafilipi sura yake ni ya 2 katika fungu lake la 6, ninaenda kuona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuweka sababu zake mbele. Yesu mwenyewe anasema hakuona ya kwamba kuwa sawasawa na Bwana, kuwa sawasawa na Mungu kama ilikuwa ni kitu cha kushikamana nakyo, na kwamba ina maana kwamba hata Yesu mwenyewe angeweza kuwa na sababu zake za pekee za kutokwenda na kuja kukufa kwa ajili ya dhambi ya binadamu. Lakini anasema katika Wafilipi kwamba hakuona ya kwamba hata kuwa sawasawa na Mungu kwamba ilikuwa ni kitu cha kushikamana nakyo, akakubali kushuka. Ina maana kwamba Yesu alipitia hatua zote ya kwamba akaona hakuna sababu ambayo ingeweza kumzuia asiweze kushuka, na akakuja na tumepata wokovu, ametupatanisha pamoja na Mungu. Wapendwa, ninawasihi tena, mimi nimewaambia kwamba nimekuwa tayari kwenda pamoja na familia yangu, na nawahimiza tena kwamba tuweze kusimama, tuende tufanye kazi, tuingie katika utume. Hakuna wokovu pasipo kwenda. Kuna mioyo nyingi sana ambazo zinaendelea kuangamia siku baada ya siku kwa sababu hawana mtu ambaye atawafikia. Tukubali kwenda na Mungu atatubariki. Kwa hivi ombi langu leo ni kwamba Mungu atatue tatizo yote kabisa ambayo inakuzuia kusimama na kwenda kutenda kazi ya Mungu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu mwema, tunakushukuru kwa sababu wewe unapotuita unaturuhusu pia. Asante kwa neema hii ambayo umetupatia ili tuweze kuchangia kwa wokovu ya wadhambi kama sisi. Kwa hivi Bwana, tupatie nguvu hii na neema hii ambayo uliweza kuyapatia wengine waliotangulia katika kazi yako hii. Namna ulitatua tatizo la wakina Musa, wakina Isaya na wakina Yeremia walipokuwa na sababu na udhaifu zao za kibinadamu, ukawasaidia ukatatua tatizo hili na wakawa tayari kutenda kazi yako. Tunakuomba nasi katika juma hili ukatatue tatizo zote na sababu zote ambazo tunazo, ambazo tumeziona kwamba halali ili tusiweze kutenda kazi yako. Bwana, tunakuomba tuweke kuwa tayari ili juma kesho tusimame na familia zetu na tutende kazi. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Pamoja na Yesu nitakwenda, japo nitakutana na vikwazo vingi safarini, lakini Yesu ametuahidi atatushindia. Kwenye milima nitapaza sauti, tambarare nitapiga kelele, wote wapate habari njema za wokovu, wote wapate habari njema za wokovu. Kwenye milima nitapaza sauti, tambarare nitapiga kelele, wote wapate habari njema za wokovu, wote wapate habari njema za wokovu. Nitakwenda,